Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika YouTube channel yangu ya Biblia Times. Namshukuru Mungu ni neema na baraka zake. Na leo ningependa nifundishe ndoto 5 ambazo ukiota zinaonyesha kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa sana ukawa umezaliwa na nyota ya kuwa tajiri. Pengine mbeleni mwako kutakuwa na jambo hilo. Hatima yako ni hatima ambayo imewekwa katika utajiri. Amina. Kwanza, ndoto ya kwanza ni kuota unapewa zawadi. Na kama umewahi kuota unapewa zawadi kwenye ndoto, haijalishi ni zawadi gani, lakini mara nyingi iwe zawadi ambayo itakufanya uwe na furaha. Yaani baada ya kupewa ile zawadi, hisia zako katika ile ndoto ni kwamba ulijisikia mtu mwenye furaha. Amina. Ndoto namba 2 ni kuota unafungua milango ukiwa na furaha. Hiyo ni ndoto ambayo inaonyesha wazi kwamba pengine utakuwa moja ya watu ambao unaweza ukawa umefungua hiyo milango ambayo pengine adui alifunga kwenye ukoo, na we unaweza ukatumika kama ufunguo. Lakini pia ukiota upo kwenye kikao au upo kwenye mkutano na watu ambao ni matajiri, pengine hujawahi kukutana nao, lakini unawafahamu hao watu na ni watu ambao ni wazuri, pengine umekuwa ni watu ambao unawaona kama role models kwenye maisha yako. Hiyo inaweza ikawa ni ndoto ambayo inaashiria utakuwa tajiri. Lakini namba 4 ni kuota unasaidia watu. Pengine inaweza ikawa watu walikuwa wanavuka mto, alafu wewe ukawa ndo mtu ambaye unawavusha. Pengine haujui kuogelea kabisa, lakini kwenye ile ndoto ukaona unawavusha wale watu kutoka kwenye hatari ya kuzama na mto. Hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa ukawa tajiri hapo baadaye. Na kwa sababu utajiri mara nyingi, utajiri wa kiroho ambao Mungu anazungumza na wewe ni utajiri ambao ni permanent. Amina, sio utajiri wa muda mfupi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na moyo safi, unahitaji kuwa na moyo safi ili Mungu aweze kukupa hicho kibali. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo unaota unajiona kama tai, yani una uwezo wa yani upo kwenye ndoto lakini unajiona ni mwepesi kiasi kwamba unaweza ukapaa kama tai, na unaona kama una spirit ya tai ndani yako. Hiyo inaonyesha kwamba una nguvu na mamlaka ambazo zinafanya kazi ndani yako, kwa sababu tai ana present nguvu na uwezo wa kwenda juu zaidi. Kwa hiyo pengine pia kwenye maisha yako umeinuliwa juu zaidi. Lakini nilisema 5, nitaongeza moja. Ndoto ambayo ukiota unapakua chakula na unawarisha, pengine ni watoto ambao wana njaa sana au watu ambao wanahitaji, alafu ukaota ndoto wewe ndo unawapakulia chakula na kuwarisha. Hiyo ndoto inamaanisha una uwezo mkubwa wa kuwa tajiri. Sasa ndoto huwa haibaki kuwa ndoto. Mungu anavyokuonyesha ndoto anamaanisha unatakiwa uishughulikie. Hakuonyeshi tu ili uweze kujisifu kwa watu. Amina. Kwa ni vyema sasa ukahakikisha unaingia kwenye maombi pia, kuhakikisha adui aingilie hatima yako, kwa sababu kazi ya shetani ni hiyo, kuharibu hatima zako. Mungu alivyotuumba sisi, alituumba tukiwa na hatima ambazo ni za kumtumikia yeye na kufika mbinguni. Lakini adui anachofanya ni kuharibu hizo hatima. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaingia kwenye maombi ili adui asije akaiba hatima yako.